Tunajua kabisa kwamba Mange Kimambi ni dada ambaye alisimama upande wa Alikiba punde ambapo sakata la Ali Salehe Kiba na Shilole lilipokuwa limepamba moto sana. Mange Kimambi kupitia ukurasa wa Instagram aliandika ujumbe mrefu sana, mzito mno, ambao ulikuwa na maana moja tu, moja kwa moja la kutaka kumweleza watu ama kuwaeleza umma kwamba tayari Shilole alikuwa mkorofi na alimuanza Alikiba. So kwa jambo hili ambalo limejitokeza, yeye alisimama upande wa Alikiba akisema always atakuwa upande wa King kwa sababu katika hili alichokozwa. Sasa leo mapema kabisa bana amekunjua moyo wake na kuungana pamoja na Shilole pamoja na Esha Buheti kumaliza ugomvi, kuwaombea msamaha ama kumuombea msamaha Shilole kwa Alikiba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka record ambayo inaonyesha Esha Buheti akiwa anahojiwa na waandishi wa habari, lakini pia Shilole akiwa amepigiwa live kuthibitisha kwamba hawana ugomvi na Esha Buheti na badala yake kuungana ili kumwomba msamaha Alikiba. Hebu ngoja kwanza nikusikilizishe japo sauti kwa mbali kidogo. Hebu msikie Shilole hapa akithibitisha kwanza kwamba hawana ugomvi na Esha Buheti, alafu nije nikusomee ujumbe ambao ameuambatanisha na video hii Mange Kimambi, huku akidhihirisha na akionyesha ni moja kwa moja ni sehemu ya kuwasaidia hawa wadogo zake kuomba msamaha kwa Alikiba. Hebu sikiliza kwanza hapa.
Na Shilole kwenye misosi.
Eh?
Asalamu alaykum.
Na ukitaka waalaikum salamu, hatuna ugomvi. Nyinyi ndio mnataka kutugombanisha. Waambieni watu waache kutugombanisha, sisi hatugombani.
Labda pengine unajua
Walitaka walifurahia ugomvi wetu eh?
Watanzania watu wanasema kwamba Esha Buheti na Shilole wako vizuri, wengine wanasema hawako vizuri. Labda sisi tumetaka tuwathibitishie kwamba Shilole na Esha ni wako vizuri jamani.
Tuko sawa, tuko sawa kabisa.
Tuko vizuri,
Jamani, mwacheni endelee na kazi.
vizuri sana. Yaani tuko vizuri zaidi ya sana. Sasa hivi ndio tumezidi kuwa vizuri sana.
Wacha
Yaani sasa hivi tumezidi kuwa vizuri sana sana.
kwa hiyo tutegemee kabisa siku moja tutakuwa na kongamano la upishi wa Esha na Shilole kwenye misosi.
Kuna kolabo inshallah.
Halina shida hilo jambo, yaani hayo mambo ni madogo sana.
Hapa Shishi Food, hapa Esha.
Kwa hii imekuwa ni sauti ya Shilole akithibitisha kwamba hawana uadui na Esha Buheti. Sasa kupitia hiyo video Mange Kimambi ameandika, mna maana gani kumaliza bifu? Sasa mnataka watu tukale wapi wakati mlitupa cha kuposti? Sijapenda. Lakini baadaye akamalizia I'm kidding, this is great, akimaanisha kwamba Natania hili ni jambo jema sana. Akasema ila official Shilole sio mtu serious kabisa kwenye ugomvi. Haki jana nimechat naye anacheka, anasema anampenda Kiba wala hakumean kumdharau, yani hakumaanisha kumdharau, it wasn't serious. Anasema yeye haikuwa serious. Ila mwisho akamalizia ila ni kweli nimempita followers. Baadaye akasema haki ilinibidi nicheke tu nimwache. Shilole ukimchukia mi nahisi utapata vidonda vya tumbo bure. Yani anaongea na mimi simple, utasema sio yeye aliyenipiga na kitu kizito kichwani aliponiita mrija wa juice. Mange bwana. Lakini baadaye akamtagi, hapa ndipo ambapo amekuja kuungana na akina Shilole, akamtagi Alikiba akasema official Alikiba, tuyamalize basi na wewe sometimes sio kila kitu uchukie, vingine potezea. Najua hata mie umenimind, ila ulijikaza tu kunipa dongo langu. Tusamehe basi dada zako, mimi Shilole na Esha, tuanze upya. Ndio tunakupenda kivyetu, ila na wewe tuonyeshe mapenzi japo kidogo. Unadhani tunajisikiaje upande wa pili machawa wanavyothaminiwa na bosi? Tuthamini basi na sisi. Hii imekuwa ni comment ama imekuwa ni posti nzuri sana ambayo imepokelewa vema sana kwa Mange kuungana na Esha Buheti pamoja na Shilole kumwomba msamaha Alikiba. Na hapo hapo Esha Buheti akaja kucomment akasema ila Mange hupitwi. Da, I say maisha mafupi mpenzi, mi maugomvi siyawezi, nao tuchukue mswala tuswali, Tuitafute pepo, sio kumkaribisha sheitwan. Alhamdulillah, kila kitu kipo sawa kwa sasa. Na Shilole naye akaja akamtagi Mange Kimambi akasema hapana kuweka vitu moyoni, nao nipo vizuri kabisa. Hivi delivery ya Mange haiwezi kukufikia huko? Imekuwa ni jokes hapa, tayari wameshaanza kutaniana hawa watu, huku zikiwa na reply nyingi sana, nyingi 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 mno. Na miongoni mwa watu ambao wamereply kwenye comment ya Mange Kimambi ni Esha, I mean comment ya Shilole ni Esha Buheti mwenyewe akasema nimecheka we dada mpana kama ukuta wa VETA. Haya official Shilole, andaa msosi faster, pitia na chapati na vitumbua tumtumie dada Mange. So moja imekuwa ni comment moja matata, imekuwa na miongoni mwa furaha kubwa sana kuwaona hawa kina dada wanaungana pamoja na ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Mwingine akasema mabonge hatunaga moyo wa kinyongo, yani faster tunasahau. Huyu anaitwa I'm Latifa. Huyu mwingine anasema ni jambo zuri sana. Sasa kuna huyu mwingine anasema sasa itakuwaje na Snura ametoa wimbo bongo patam jamani. Mwingine anasema atajua mwenyewe ila aache kumkashifu Kiba. Hajaanza leo kusema hampendi Kiba, sijui mara anaringa, ni kitambo tu. So Shilole ajifunze kupitia hili. Mwingine anasema umeona hii ilikuwa ni kiki tu, nawe Mandi unarudi nini jamani mpaka tuandamane? Akimaanisha ni kwa nini Mange amerudi upande wa Shilole. Lakini mwingine anasema umesahau alikuita mrija wa juisi eh? Hebu acha bwana huyo, ninahisi itakuwa ni upande wa pili ambao huwa tunajua kabisa ni wahasimu wa Ali Salehe Kiba. Lakini kuna comment hapa nimeipenda, anasema Shishi anaonekana yuko peace sana na ndio maana anafanikiwa, mashallah, kwenye mambo yake, Mungu azidi kumsimamia. Mwingine anasema wote wako hivyo, hawatunzi vitu rohoni, wanakupa makavu alafu wanapita hivi, hawana muda wa kutunza vitu moyoni. Anasema nimejua kucheka, mrija wa juisi alikuweza Shilole. Hapo ndo napenda dada wa taifa Mange wetu, huwa haukai upande mmoja na hujengi chuki, eti mrija wa juisi. Wengi wamepita na hiyo, wanasema leo nimekupenda Mange. Mwingine anasema ni vema kwa moyo ulioonyesha Mange, kwa sababu kuna watu ambao walihisi utamchukia Shilole moja kwa moja. Of course Shilole pia hongera kwa kutotunza vitu moyoni. Esha Buheti na kupongeza pia kwa moyo wa upendo, ni jambo zuri sana zuri sana. Anasema Shishi kawaje tena, hili bifu halikutakiwa kuisha, piga chini kitambi, nyama uzembe na kupunguza uzito. Karibu kwenye grupu langu la kuwafanya watu kama akina Shilole wazidi kutunza vitu moyoni ili bifu liendelee. Ise bongo ni hatari sana. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, unazungumziaje maamuzi ya Mange? Pia acha comment yako hapo. Lakini sofa ni vema sana kuona watu hawa wanaungana pamoja, nasi tunasisitiza na tunaomba watu hawa wazidi kuwa pamoja milele. Acha comment yako hapo nasi tutapita moja kwa moja. Kumbuka tu Hatua TV with you everywhere.